Naam, mtazamaji wa Ayo TV, hawa hapa ni Sauti Sol wamewasili kutokea Kenya kwa ajili ya show yao ambao wanatarajia kuifanya siku ya kesho hapa Dar es Salaam. Yo brother, ni aje?
Poa sana kabisa, asanteni sana, habari zenu?
Karibu sana Tanzania.
Poa poa.
Unasubiriwa kwa hamu na Watanzania.
Tupo hapa, tuko hapa, kikosi chote kimeingia, yani tumewasili, yani tuko moja kwa
My brother, ni aje?
Poa.
Pole na safari bana.
Ah, tumepoa, tuko sawa.
Karibu sana Tanzania.
Asante, asante, asante mazee.
Tuambie mlivyojiandaa kwa ajili ya Watanzania ambao wanawasubiri.
Ah, unajua si wanga ever ready, huwa tujiandai. Tunatokea tu. Ngumi inapiga kona.
Ndio ije.
Yaani ile. Ah, lakini always mazee, yani ni a pleasure kucheza Tanzania. Unajua kukam tu TZ. Such a blessing, man. TZ wanga imetusupport sana kimziki, yani ukiangalia hata stats zetu. Na mazee tumekam tu kujibamba mazee. Kama pull up man, all the fans, all the beautiful ladies, Dar es Salaam itakuwa kubwa.
Mna zaidi ya miaka 3, zaidi ya miaka 4 mpaka 5 kama sikosei, mara mwisho kuja hapa, si ndio?
Hapana. Kama tatu hivi kabla COVID yenyewe ni COVID ndo ilisababisha hatujakuja Dar es Salaam sana, lakini tumepata nafasi ya kuja sasa hivi pigie mafans pili album tulikuwa tumetoa yenye tulikuwa tumecheza da.
Kwa hiyo itakuwa ni album tu na performance ya namna gani?
Ai, itakuwa performance ya kipekee, unajua tu, of course ni live band kama kawaida, stima na maji. Plus zile mangoma, yani all the songs that Dar es Salaam knows Sauti Sol for zitapigwa hiyo siku.
Sawa, kumekuwa na mambo mengi sana ambayo by the way nadhani hii nafasi nzuri sana ya kuzungumza na Sauti Sol kwa sababu ni watu ambao mnahusika kwenye hili. Last time tulikuwa na kama miezi kadhaa iliyopita tulikuwa tuna uchaguzi nchini Kenya na moja kati ya chama ama rais Raila Odinga alitumia background ya wimbo wa Extravaganza kutoka kwa Sauti Sol bila ridhaa yenu na mlitoa bila ridhaa, yeah.
Bila ridhaa. Watanzania Kiswahili mtanimaliza.
Na alitoa tamko na mlitoa tamko by the way. Tunatamani kujua mpaka sasa hivi nini ambacho kiliendelea, mlilipwa fidia zenu ama nini kiliendelea?
Kesi hiyo bado iko kotini, inahandliwa na lawyers. Kwa hivyo siwezi nikaizungumzia hapa sasa hivi. Lakini kenye nasema tu ni muhimu sana watu waelewe the worth ya usanii na sanaa katika vitu ambavyo wanafanya, kama ni programs, kama ni movies, kama ni campaigns, in whatever way wanatumia mziki, lazima ulipie mziki. Na si tafadhali. Hiyo lazima tu.
Na labda kwa Watanzania wafahamu ni kiasi gani ambacho huenda mngelipwa kutokana na kazi yenu kutumika.
Kwa kawaida tu yani wanga ni $100,000 for synchronization.
$100,000, dola
Sijui ni pesa ngapi Tanzania, dola 100,000, dola
100,000, dola 100,000.
Zaidi ya milioni 200 na.
100,000. Exactly. Yani hiyo ni synchronization deal ya kawaida usually kwa mambo yani, na kwa hiyo ni based on kazi ambazo tumefanya in the past.
Okay.
So yani hivyo ndio ulipo tukifanya synchronization. Ukiona ngoma ya Sauti Sol kwa movie, ukiona ngoma ya Sauti Sol kwa advertisement, you know the price.
Okay.
Kwa hiyo mtu akitaka kutumia wimbo wa Sauti Sol kwenye shughuli zake binafsi pasipo kuwapa taarifa, hiyo ni tatizo kubwa.
Shughuli zako kibinafsi ni sawa. Unajua unaweza kuwa ni birthday yako umetumia nini kwa social media, haina shida, lakini ukitumia mziki, synchronization ni ukitumia mziki with the intention of kumarket product yako ama kumarket philosophy zako, na hiyo inafaa kulipiwa. Mara nyingi watu walipii. Na we are not coming after small businesses hapa kwa IG, hapana. Lakini ikishafika kwa hiyo level yani yenye ni corporate, ikifika kwa hiyo level yenye ni political, maanake hiyo ngoma ikitumiwa for example na chama cha ODM inatuhusisha sisi na chama cha ODM, na huenda ikawa mashabiki wetu wamegawanyika, wengine wako upande nyingine. Kwanza Kenya siasa ni kitu kali sana, unajua yani Tanzania, yani I congratulate you guys, mnakuwa na elections na ni peaceful na hakuna bloodshed na watu wanaelewana, unajua. Lakini Kenya it's a very sensitive issue. Kwa hivyo yani hiyo kitu, the reputational risk of kuassociate Sauti Sol na chama ni kitu kali sana manze. Hata huwa tu support sisi chama chochote. Huwa tunakuwa neutral. Kwa hivyo yani kuna reputational risk kubwa yani kwa msanii kujihusisha na mambo ya siasa, because mara nyingi wanasiasa ni waongo.
Okay, sawa.
Okay, bado tuna swali hapo hapo.
Na nataka nimalizie kwenye issue nyingine ambayo ni ya issue ya Eric Omondi.
Sasa mimi nitakuja hapo hapo.
Okay, sawa eh.
Okay, by the way, tulisikia kutoka kwa Eric Omondi akiwa analalamika sana kuhusiana na wasanii wa Kenya kwamba muziki wa Kenya umekufa, hampambani, hamfanyi muziki wenu kwenda international na vitu kama hivyo. Kuna watu baadhi waliwajibu kama Jua Kali, Femi One, Khaligraph aliona aliwajibu. Hatukusikia kwa upande wa Sauti Sol. Mna nini cha kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho Eric Omondi amekisema kutokea Kenya?
Sisi kazi yetu inaongea. Eric Omondi ni mcheshi, achana na mambo ya wasanii. Na hivi sisi tumekuja Bongo, tumekuja kazi. Kwa hivyo kazi inafika, inatembea. Jina inatembea. Mambo inafanyika. Hizi ni show international. Ni nchi nyingine. Wamekuja kusikia philosophy ya Sauti Sol. Na wasanii wengi sana wa Kenya wanakuja Bongo, wana perform, wanafanya media tour. Kwa hivyo yani mara nyingi pia naona ni muhimu sana kabla umeze kenye mtu anakupea, uangalie tu statistics na uangalie surrounding. Pale Eric Omondi hata ukimuona Eric Omondi amekwama. Haya mambo ambayo anasema sijui ati oh, wasanii wa international. Yeye kama comedian ameenda wapi? Unajua? Alikuja hapa Dar akafanya kisanga ingine kwa nini, kwa stadium na wanafunzi wa shule sijui wameweka kwa kona moja sijui nini. Eric Omondi amefanya visanga hapa Dar es Salaam na hatutaki kumtangaza. Lakini East Africa iko na 150 million people wenye wanaongea Kiswahili. Wenye Simba anasema hiyo ni Swahili Nation. Kama Swahili Nation to support one another. Manake our competition huko Nigeria wako 250 million. So ni important tuchague. Mara nyingi we choose poverty over unity. Kwa hivyo tusichague poverty, tuchague unity. Namba za Wasafi noma sana ziko Kenya. Namba za Sauti Sol noma ziko hapa Dar. So tuendelee kuwork pamoja, tusidividiane na tusupport one another tufike kwenye tunafika. Hii safari yetu ni refu. Hapa sisi tumefikisha, kuna generation nyingine inakuja kuifikisha mbele zaidi. Unajua? Kwa hivyo
Okay.
Nani, nafikiri kwa sababu kule tutaenda kwenye press, tutapiga naye story zaidi. Asante sana.